Ya jamaa. Jamaa ni kitu gani? Unaposema mimi ni ahlu sunna wal jamaa, jamaa maana yake ni kitu gani? Abdullah bin Mas'ud alipoulizwa akasema maana ya jamaa an takuna ma'al haqq wa in kunta wahdak, ni wewe kusimama na haki hata kama uko peke yako. Hii haki haiangalii wingi wa watu bwana, haiangalii wingi wa watu hata kama uko peke yako. Mwenyezi Mungu anasema wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii watu wengi ambao katika ardhi hii watakupoteza kutokana na njia ya Mwenyezi Mungu, watakupeleka mahali pabaya sana. Wewe kazi yako unafanya baadhi ya mambo alafu unamwangalia binadamu atasema nini, binadamu anatoa wazo gani, anasemaje? Ni hatari hiyo. Lakini angalia mimi haya mambo ninayafanya, Mungu yuko radhi na mimi. Hii ndio kitu cha msingi hapa, hii ndio kitu cha msingi. Ndio unaona ndugu Islamu, katika masharti ya kukubaliwa matendo yote ambayo unayafanya wewe na mimi, lazima utekeleze masharti mawili. Leo umeswali swala tano hapa, swala yako ambayo umeiswali ili iweze kukubaliwa lazima utekeleze masharti mawili. Umetoa sadaka, lazima utekeleze masharti mawili. Umesoma Qur'an, umeamrisha mema, umekataza maovu, umewatendea wema wazazi wawili. Yote haya lazima utekeleze masharti mawili ndio iweze kukubaliwa. Sharti ya kwanza, hayo matendo mema ambayo unayafanya ufanye kwa ajili ya Mungu peke yake. Ikhlasu niyya, ufanye kwa ajili ya Mungu peke yake. Malengo ikija kugeuka ikawa sio Mungu tena, malengo ni watu. Hawa watu watasemaje hawa? Wewe umekwisha fi dunia wal akhirah. Hata kama hii dunia unaimiliki, wewe umekwisha. Na ndio unaona mfano mzuri sana Mtume sallam amewahi kutoa ndani ya hadithi katika Sahih Muslim. Akasema siku ya kiyama watakuja watu aina tatu mbele ya Mungu ambao wamefanya ibada ambazo ni kubwa kubwa za ajabu. Watakuja mbele ya Mungu, mmoja wao Mwenyezi Mungu atamuita, huyu bwana mashallah amehifadhi Qur'ani, amesoma sana Qur'ani, anawafundisha watu, anatoa mawaidha msikitini, anatoa khutba. Mwenyezi Mungu atamuita, na si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui amefanya nini. Mwenyezi Mungu anaonesha utendakazi wake. Atamwambia, ya fulani, wewe ulipokuwa duniani ulifanya nini wewe? Atamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nilisoma Qur'ani sana nikahifadhi kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabt, umesema urongo. Subhanallah, Mungu ambaye mlipaji wa amal, ad-dayyan, mwenye kulipa matendo yetu, ndo anamwambia huyu qari, wewe umesema urongo wewe, kwa sababu Mungu anajua nia zetu. Mwenyezi Mungu atamwambia innama qara'tahu liyuqalu annaka qari, wewe ulisoma sana Qur'ani ili watu wakusifu kwamba fulani ni msomaji bwana. Akisoma hapa Qur'ani inatoa nyoka pangoni. Waqad qil, na hiyo sifa ulishaipata duniani, ingia ndani ya moto wa Jahannam. Subhanallah, hifdhi ya Qur'ani aliyoifanya, Qur'ani yote aliyoisoma, qiyamul layl, akaamka akasoma Qur'ani inakwenda habaan manthura. Mwenyezi Mungu atamuita mtu wa pili, wewe ulifanya nini ulipokuwa duniani wewe? Atamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nilitoa sana sadaka na nikatoa zaka, nikainua maisha ya watu, nikajenga, nikasaidia ili dini yako ipate kuwa juu, litakuna kalimatillahi al-ulya. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabt, umesema urongo, umesema urongo. Innama anfaqtahu liyuqalu annaka jawadun, wewe ulitoa sana mali ukasaidia, ukajenga, ukainua maisha ya watu ili watu wakusifu kwamba fulani ni mkarimu sana, fulani bwana kutoa, anasaidia, hapana mchezo bwana. Na hiyo sifa ulishaipata duniani, ingia ndani moto wa Jahannam. Subhanallah. Atakuja mtu wa tatu, Mwenyezi Mungu atamuuliza, na wewe ulifanya nini ulipokuwa duniani? Atamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nilipigana jihad, nilipigana jihad, nikapigana, nikapigana, litakuna kalimatillahi al-ulya, dini yako na neno lako liwe juu. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabt. Subhanallah. Innama qatalta liyuqalu annaka jari ay shujaa, Wewe ulipigana sana ili watu wakusifu kwamba fulani ni shujaa. Katika vita ule anakata si mchezo. Na hiyo sifa ulishaipata duniani. Hawa wote watapigwa na amali zao kwenye uso wao na watatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Yaani Waislamu hawa, hii kisa cha hawa watu watatu si kwamba wanaingizwa motoni kwa sababu ya machafu ambao waliyafanya, hapana. Ni kwa sababu ya ibada njema walizozifanya wao. Yaani mtu anasoma Qur'ani alafu hiyo Qur'ani inakuwa sababu ya kuingia motoni. Mtu anaswali alafu swala yake inakuwa sababu ya kuingia motoni. Mtu anatoa sadaka, anatoa zaka, lakini zaka yake na sadaka yake inakuwa ni sababu ya kuingia motoni. Mtu anapigana jihad wa dhirwatu sanamihi. Wa ukiona hao watu wamekufa, kuna baadhi ya watu ukiwaona hapa ile matendo ambayo wanayafanya, wallahi unasema hawa ni watu wa peponi hawa. Lakini Mungu ndo ambaye anatujua zaidi, kwa sababu malengo haikuwa Mungu, walitaka kuwafurahisha watu. Mungu akawaambia hayo mlishayapata duniani, akawachukua zile amali zao akawapiga nazo kwenye uso wao, na wakashikwa wakatupwa ndani ya moto wa Jahannam, wakatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo sharti ya kwanza kukubaliwa matendo yako na yangu ni Muislamu ni ufanye kwa ajili ya Mungu peke yake. Si wewe leo unataka kusikiza sikiza watu wanasema nini, unaacha sheria ya Mungu, unaogopa kufuata amri ya Mungu kwa sababu ya kuwaridhisha hawa watu. Hawatakuwa na wewe bwana. Wewe utakufa peke yako na utafufuliwa peke yako, na siku ya kiyama hakuna hata mmoja atathubutu kukusaidia wewe. Matendo yako ndio ambayo itakusaidia. Ndio Imamu na Shafi'i aliposema kwamba ridha nasi ghayatun la tudrak. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwenye kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa liman sa'ala an dawa'i Shafi, Imam Ibn al-Qayyim anasema ridha nasi ghayatun la tutrak, ridha nasi ghayatun la tudrak wa ridha Allahi ghayatun la tutrak, fatruk ma la yudrak wa adrik ma la yutrak. Kuwaridhisha watu ni jambo ambalo haiwezekani, na kumridhisha Mungu ni jambo ambalo si jambo la kuachwa. Basi ache ifate jambo la kuachwa, iache jambo la kuachwa na ifate jambo ambalo si la kuachwa, ambaye ni kumridhisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kitu ambayo inaangaliwa. Ndio unaona wewe katika dua zako kubwa ambao unafaa kuomba kila wakati. Mtume anatufundisha, anasema unapoamka asubuhi unamuomba Mwenyezi Mungu hii dua mara tatu, na kabla hujaenda kulala kuanzia baada ya asri unamuomba Mwenyezi Mungu hii dua mara tatu. Mwenyezi Mungu atakuridhia wewe. Unamwambia Mwenyezi Mungu, radhitu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Nimeridhia kwamba Mwenyezi Mungu wewe ndio Mola wangu, wewe ndio ambaye unanilisha mimi, unanipatia hewa ya oxygen napumua, umenipa akili, umenipa nguvu za mwili, naishi, umenipa uhai na kwenda na kurudi, wewe ndio Mola wangu. Radhitu billahi rabban, nimeiridhia hiyo. Wa bil islami dinan, na nimeiridhia kwamba Uislamu ndio dini yangu mimi, Uislamu ndio dini yangu, na hiyo itakuja mbele kuliko kila kitu. Leo sisi tunapoamiliana mambo yetu ya kidunia tunaiweka Uislamu katika migongo yetu, wala hatujali. Kijana anapokwenda kuoa, siku ya kufunga ndoa yake itafungiwa hapa msikitini. Amekuja amevaa joho na kilemba kubwa, itasoma Qur'ani, itatolewa mawaidha, watu watafurahi, tutakula biriani hapa. Lakini ikifika jioni, kila aina ya maasi inafanyika ndani ya harusi ya huyu bwana. Kisa na maana, nataka kuwaridhisha watu. Maadamu fulani alifanya harusi yake hivi, mimi nitafanya zaidi yake, ili watu wasifu kwamba tulikula mpaka tukamwaga bwana, tulicheza mziki mpaka alfajiri, tukafanya kadha na kadha. Yaani leo mtu hakuona siku ya watu kufanya maasi isipokuwa siku ya ndoa yake jamani, na ametekeleza nusu ya dini. Ndio unaona hizi vitu vinakuja kuathiri ndoa zetu Waislamu. Wanawake siku hiyo inapita siku tatu haogi wala hatawadhi, kuswali ndo kabisa.
Amepaka vitu katika mwili wake, anaona mimi nikitawadha itaharibu mapambo yangu.